Ujambo na karibu katika kipindi cha Timiza Malengo, ni MCL Digital, na leo hii niko na Charles Nduku kwa ajili ya kuendelea kujadiliana zaidi kuhusiana na Timiza Malengo. Kwa ujumla Timiza Malengo tumekuwa tukijadili kuhusiana na hali halisi ya maisha vijana, kwa namna gani unaweza kutimiza malengo yako, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo na hata wabunifu ambao wamekuwa na mipango mingi mikubwa zaidi kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Sasa ni kwa namna gani wamekuwa wakikutana na vikwazo hivyo? Kipindi hiki kinakupa nafasi zaidi kwa ajili ya kujadili na kuona ni namna gani tunaweza tukavuka eneo moja kuelekea eneo lingine kwa ajili ya kutimiza malengo. Leo hii basi katika Timiza Malengo tunajadili kuhusiana na ukarimu kwa maana ya customer care kwa lugha ya kigeni. Na Charles Nduku, nikukaribishe sana katika studio zetu.
Thank you, brother.
Yeah.
Asante sana.
Tunapozungumzia ukarimu tunamaanisha nini kwa kijana yoyote yule, mjasiriamali yoyote yule, mfanyabiashara yoyote yule ambaye anahitaji kutimiza malengo yake, amejiwekea mikakati yake? Ukarimu una nafasi gani katika kutimiza malengo yake?
Ukarimu kama nilivyosema ni neno la msingi sana, na kwenye biashara yoyote ile key au kitu cha msingi au kikubwa ni lugha, si ndio? Kwa hapa tunazungumza namna ambavyo mtu unaweza kwa treat wateja, sababu wateja ni watu ambao tunaishi nao kila siku. Kwa hiyo ukarimu au hospitality au customer care kwa maana ya kibiashara ni msingi au ni roho ya biashara yoyote ile. Unaweza ukawa unauza vitu vyako vya mwenzio vinatoka vyako havitoki, kumbe tu unatumia lugha ambayo sio nzuri au ukarimu ambao watu wanauhitaji kama binadamu, si ndio? Ukiachana kama ni mteja. Kwa hiyo nafikiri ni msingi wa biashara yoyote ile, yoyote ile. Hata kama unafanya garage, hata kama unafanya chochote kile. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaweza kuwachukulia watu from the perception part of it, kwa sababu wanasema psychologically mtu anaongea kabla hajaongea. Yaani Yaani mtu kimuona tu.
Unamaanisha nini?
Yaani wewe Matandiko ukiniona hapo unaweza ukaongea vitu vingi sana kabla siongea chochote. Sababu unaweza kuona ninavyokuangalia, ninavyokuchukulia, unaniona kabisa. Unasema "Ah, huyu mtu ananiangalia, mwana anaangalia kwa dharau." Umeelewa? Unaona sasa anaangalia kwa dharau hata hajasema. Kwa hiyo ni namna ambavyo ile huduma ya ukarimu unavyoenda, mtu anavyoangalia hata anaona ah, huyu mtu ananifurahia. Si ndio? Yaani mtu ukimwangalia una invoke energy, yaani unatoa, yaani unaona kuna nguvu fulani mtu anaipata.
Sasa wakati mwingine unaweza unajua kama unafanya ukarimu au haufanyi ukarimu kwa wakati mwingine. Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe au vikamsaidia mtazamaji ambaye amekuwa akiona tatizo hilo la ukarimu pengine ama kwa kuto kujifahamu? Pengine unajua kuna watu ambao wamekuwa hawajifahamu.
Yeah, sure.
Labda kwa sababu ya nature ya mazingira wanakotoka. Mtu anaweza kujifahamu vipi kwamba sasa ana apply ukarimu au ha?
Apply. Msingi ni kwamba sababu test ni sisi ambao tunasema this person is hopster, also ni calm, ni mtu ambaye ana care. Ni sisi tunasema nje, hausemi wewe. Kwa hiyo watu watasema bwana, huyo mtu biashara yake yuko hivi, watakusema watu. Ni juzi nilikuwa Iringa, nilikuwa najaribu kufanya research kidogo, kuangalia wafanyabiashara wa level ya chini kabisa wanauza uji, wanavyofanya hiyo customer care ikoje. Nimegundua sijui ni Iringa tu nzima au ni nini, lakini bado customer care iko chini sana, au sijui kama ni Tanzania nzima. Yaani wale watu kidogo wako, yani they don't care about the customer, yani wanafanya tu.
Yaani unataka kuniambia kwa mazingira gani kwamba umeenda kwenye mgahawa kwenda kuhitaji Huduma, ehe.
Yaani kwenye mgahawa, yeah, kwenye mgahawa unahitaji huduma. Lakini naona
Vitu gani ambavyo wewe vinaweza vikakufanya kwamba eneo hili halina ukarimu? Vitu gani?
Ya, cha kwanza. Unajua mimi nahitaji kuchangamkiwa, yani kwa vyovyote vile. Hata kama una stress, mimi nahitaji nikuone you are wowing, yani you are welcoming, unanikaribisha kwa nguvu, si ndio? Lakini sasa naona watu just wananiangalia wako calm. Yaani kama hawaoni kama mimi ni mgeni nahitaji huduma pale. Sasa mimi obvious nimeenda kupata huduma pale kwao. Sina cha zaidi ya hicho. Sasa ukiona haya mazingira ya mtu ukaribishwi, hakuna mtu anakuuliza unataka nini, umeelewa, nikusaidie nini. Kwa hiyo ukinikaribisha mimi ndo nitasema. Kwa hiyo inaanza kuniwea ugumu kwanza kusema mpaka nitambulishe mimi naitwa fulani, jamani nataja huduma fulani. Wakati niko pale unaona unafanya unatoa huduma obvious. Kwa hiyo cha kwanza hicho. Cha pili ni namna huduma unavyoitoa. Si ndio? Mwingine anakuambia sasa hii inaweza kukusaidia, anakujaribu kukupa maelezo ya kutosha. Anajaribu kukupa explanation ambazo zinaweza kukusatisfy wewe kabla hata bidhaa hujaitumia. Unaweza kujiona kama wewe ni sehemu ya ile huduma tayari. Lakini mtu anakuambia sasa, ah, nakuuzia hii shilingi ngapi? Anaongea ameangalia pembeni. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaweza kutengeneza sense ya kuona mimi, ah, I don't belong here. Mimi si stahili kuwa hapa. Au mimi nimekuja kama nawalazimisha hawa watu. Umeelewa?
Cha tatu ni namna ambavyo utanifanya sasa mimi niende kuweza kuambia ase Kevin, kama unahitaji kupata kiatu nenda duka fulani, kama unahitaji kula chakula kizuri nenda mgahawa fulani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ukarimu inaweza kuwa brand.
Ah, yani hiyo ni element ya msingi ambayo kwenye branding ipo pale.
Sasa ukarimu unaweza kutengenezwa.
Ya, unatengenezwa. Sababu kimsingi kuna watu wengine sio wakarimu by nature. Kuna watu wengine za very rude, yani ni character za kwao.
Unaweza ukafundishwa darasani?
Yeah, unafundishwa.
Ukarimu?
Unaweza kumfundisha. It's a process so sababu ni behavioral change. Umeelewa? Sasa shida ya watu wanashindwa kutofautisha kati ya anavyokuwa kwenye biashara na anavyokuwa yeye. Sababu unapokuwa kwenye biashara inabidi you need to pretend sometimes. Yaani unajaribu hata kuigiza basi. Huwezi kuwa mkarimu lakini hebu igiza tu.
Okay. Kwa hiyo ile ya kuigiza ndio inayofundishwa darasani.
Unaweza kuigiza kama huwezi kuwa, kama wewe sio mkarimu by nature, unaweza kuigiza sasa unafanya biashara kwa sababu mwisho wa siku lazima kwa mfano jana tulikuwa kusehemu jioni tunapata kahawa. Kuna mtu ana mteja kama yule mtu wa huduma. Anambia vipi, mbona hujaniletea? Ah, akasema nilisahau bana. Umeelewa? Yaani lugha ambayo anaitumia anaongea like tunaongea tu nyumbani tu. Yaani hawezi kujali. Lakini hata kama wewe sio mkarimu, you just pretend upate hela yangu, si ndio? Na wewe biashara yako ikue. Maisha yaendelee.
Tofauti ya makabila, makuzi ya watu inaweza kuwa sababu ya watu kukosa ukarimu.
Yeah, tofauti ni kubwa, lakini when it come to business lazima tujaribu kujenga misingi ya kibiashara. Focus kubwa, watu wengi sana wanachanganya hapo. Wana focus competitors. Lakini hawafocus kwa mteja wake. Ukifocus kwa mteja wako unashinda, unakuwa mshindi sokoni. Yaani do not focus anayeuza pembeni yako. Focus na mteja anayekuja. Na mserve vipi? Natumia lugha gani? Umeelewa? Na mfanyaje kisha arudi? Si ndio?
Sasa
Naongezea thamani hiyo tofauti na wenzangu. Umeelewa? Lakini sasa watu wanavyokuwa na namba kubwa wanaanza kujisahau.
okay.
Kwa sababu sisi wateja bana tunatenda tuna psychology ya kuhama. Umeelewa? Kwa sababu tu kuna kijiwe kipya kimefunguliwa nataka nikatest. Tunaweza kufanya hivyo. Lakini how do you make me a permanent and a part of your business?
Kwa nini unakuta mtu anaendelea kupata huduma katika eneo fulani licha ya kwamba amekuwa akikutana na changamoto nyingi sana za ukarimu? Na ni kwa muda mrefu unakuta mtu amekuwa akipata huduma eneo hili lakini analalamika, jamani, fanyeni hivi.
Okay, cha kwanza inawezekana ile huduma ile sehemu labda inapatikana sehemu ile tu.
Lakini
Cha kwanza. Inawezekana ile mazingira yule mtu ndo at least. Umeelewa? Ndo angalau huyu mtu naweza ingawaje huduma yake ni mbovu. Ikitokea mwingine anafanya vizuri naweza kahama. Fact ya pili. Unaweza kaa kuna wengine wapo wazuri lakini huyu mtu ana huduma, ana customer care mbovu lakini ana bidhaa qualitable.
Aha, sasa
Umeelewa? Kwa hiyo bidhaa yake iko competitive kwenye soko. Kwa hiyo kwa sababu mimi nahitaji bidhaa nzuri, inabidi tu niende nifumbe macho. Ozo na lugha mbaya au ana huduma yake sio nzuri, siipendi, nikanunua bidhaa kwa sababu ina bidhaa ambayo ina value nzuri. Inaweza kuwa ni fact nyingine.
kuna strategy ambazo zinaweza zikamfanya mteja wako aendelee kuwa wa kwako.
Yeah, of course. Zipo, retention strategy zipo. Retention strategy zipo. Ya kwanza kama hiyo, recognize client. Lazima recognize. Ya pili, lazima ujue moment za mteja wako. Kwa mfano birthday. Mimi ni mteja wako tu, mimi siku ya birthday yangu kaniwish. Mwananchi tunakutakia happy birthday Charles Nduku. That's yani kwangu ni sehemu ya nakwambia, ukiweza kusympathize na mtu kwenye wakati wa shida na raha, mtu hawezi kukusahau. Wakati alikuwa na furaha na wakati alikuwa na changamoto. Ukiwa naye karibu, hawezi kukusahau. Wewe amechaza happy birthday. Yaani hiyo inanifanya mimi niweze see. Mwananchi amenikumbuka, ametoa message ya happy birthday.
Lakini hiyo pia inaweza kuwa message kwa watu wengine wakajitokeza zaidi kuingia katika soko la nani la Mwananchi. Kama ni issue ya biashara, maana yake si hawa wanaweza kama balozi.
Yeah, of course.
Unaweza kadri unavyo maintain hawa, maana yake si tayari utakuwa unajibrand maana yake.
Yaani kama unatengeneza loyal market kubwa.
Yeah.
Credibility inaongezeka, trust inakuwa kubwa. Umeelewa? Market share inaongezeka kubwa. Sasa una maana unavyonitengeneza mimi kuwa mteja wako loyal, when I'm asked of anything, kwa sababu nikwambie by default.
Kwa sababu huyu utakayemtengeneza atakuwa ambassador.
Kwa sababu by default, Kevin, wewe ni ambassador wa product yote mtaani.
Sure.
Yoyote ile.
Sure.
Kuna siku utakuta sasa natafuta pale hapa dawa hapa. Ah, kuna dawa fulani katafuteni dukani hapa. Yaani by default umerecommend dawa.
Oh, yeah.
Umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo kuna somewhere, kuna some point kila mtu ni ambassador wa bidhaa. Wewe cha kufanya tengeneza bidhaa ambayo ni qualitable. Umeelewa? Alafu tengeneza connection nzuri na mteja kwa sababu experience ya customer na product lazima iwepo. Alafu baada ya hapo sasa Unaona inaenda viral. Kwa hiyo tuna namna ya kuwa retain wateja kama nilivyosema, lazima unaweza kawaita kipati kidogo tu. Kutengeneza vile vyetu unaweza kuwapa. It's feelings inakuwa sehemu yao, ukawa unatumia message za kwa wish mwaka umeisha, una wish mwaka happy new year. Vitu vidogo ambavyo vina cost a little amount of investment, lakini Hisia.
lakini vina impact kubwa.
Sasa tunajaribu kuangalia emotional intelligence ya mteja ikoje. Umeelewa? Mteja kapata msiba, bahati mbaya, bahati nzuri umesikia, umejua, you go and sympathize. Umeelewa? Mteja amepata harusi, amefanyaje anniversary na nini, something like that. You go beyond the client, I mean the customer zones za biashara. Umeelewa? Unaacha interactions za biashara, unaenda zaidi kwenye maisha yake ya kawaida. Ana birthday, maana maisha yake personal yale, sio biashara ile. Sasa ukikumbuka, ukivuka kwenye hiyo level, umeenda kwenye personality zaidi kuliko kibiashara. Sasa kibiashara lazima nirudi kwako.
Yeah. Nikushukuru sana mtazamaji wa MCL Digital. Tumekuwa hapa kwa dakika 15 kwa ajili ya kujadili mawili matatu kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwepo katika eneo la ukarimu. Ukarimu ni changamoto ambazo zimekuwa zikikabili makampuni, taasisi na wafanyabiashara katika kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Lengo kubwa ni kuangalia tumejaribu kuangalia zaidi jinsi gani dhana mbalimbali ambazo zimekuwepo katika jamii, tumeangalia nadharia mbalimbali ambazo zimekuwepo na hata jinsi mila na maisha na makuzi ya watu ambavyo wameweza kuathiri zaidi swala zima la ukarimu. Zaidi tumejaribu kuangalia hata nchi nyingine ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi katika swala la ukarimu na ni maeneo gani ambayo basi tunatakiwa tuzingatie zaidi katika kuhakikisha kwamba tunalinda zaidi uwepo wa ukarimu katika shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Hadi wakati mwingine basi nikutakie siku njema na kwaherini.